Kuna mambo yanazungumzwa usipoyaweka kwenye level ambayo mtu wa kawaida anaelewa linamgusa vipi, anaweza kusema hivi mi dola inanihusu nini? Cha kwanza nataka kwanza ni compliment alichokisema Lema kwa watu wenye kipato cha juu. Watu wanakopa mikopo ya dola kwenye mabenki kwa mfano. Mwaka 2000 na mwaka jana ulikopa mkopo kwa rate ya shilingi ya dola moja kwa shilingi 2300. Na unatakiwa kurudisha huo mkopo kwa dola. Hiyo inawahusu sasa matajiri ambao ndio wanafanya biashara hizi ambazo sisi tunazitegemea kuishi. Amekopa mkopo dola moja shilingi 2300. Leo dola moja shilingi 2800. Ina maana ndani ya miezi 8 kuna shilingi 500 imeongezeka kwenye ule mkopo. Na unaporudisha ile hela, haurudishi kwa rate ile, wao watakwambia turudishie dola.
Dola zetu.
Current iliyopo hivi sasa.
Kwa hiyo kama ulikopa dola 100,000 kwa milioni 230, leo unatakiwa kurudisha milioni 280 ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo shilingi milioni 50 imeongezeka juu ya yule mkopo.
Imeongezeka.
Si kama unanielewa. Sasa madhara hayo ni watu wangapi watafilisika ambao walikuwa na uchumi wao, ambao walikuwa na biashara? Maana yake ni kwamba watu wengi zaidi watafilisika kwa sababu ya mismanagement ya economy. Tunakosaje dola sisi kama taifa ambalo tuna bullion? Sisi tunazalisha dhahabu kuliko nchi zote za Afrika Mashariki, kuliko nchi zote za Afrika Mashariki na Kati.
Na adhabu haziwezi kwa madafu.
Actually sisi tunazalisha dhahabu nchi ya tatu baada ya South Africa na Ghana.
Jana
We are the third na ni largest production ya gold. Sasa sisi gold yote inauzwa kwa dhahabu, tunakosaje dola? Hilo la kwanza. La pili, hivi kukosekana kwa dola inaathiri vipi mpaka mtu wa bodaboda?
mtu wa chini.
Sisi hatutengenezi bodaboda. Hizi bodaboda zinatakiwa ziagizwe kutoka China ili vijana wetu, si ndio ajira ambazo sisi wametengenezea? Hawezi kutengeneza ajira nyingine kwa sababu ya failure ya watu walioko madarakani ya akili yao kufanya kazi. Kwa hiyo ajira ni bodaboda. Bodaboda iliyokuwa inanunuliwa dola ilikuwa shilingi 2300. Leo bodaboda hiyo hiyo kama dola ni 2800, ina maana hiyo bodaboda kama alikuwa ananunua shilingi milioni 3 hiyo bodaboda ya King Lion, leo huyo bodaboda atahitaji kununua hiyo hiyo bodaboda kwa shilingi 2000 mia ngapi? Kwa shilingi milioni 3,500,000.
Milioni 3.500.
Sasa kama mtu alikuwa anakopa,
Nikusaidie ile ujenge hapo. Tofauti ya mwaka mzima price ya bodaboda imeongezeka karibu shilingi 800,000 mpaka milioni kwa bodaboda moja.
Kwa bodaboda moja.
Sasa hebu fikiria hilo. Sisi kila tunachokitumia kinaagizwa kutoka nje. Unajua sisi tusingekuwa tunafeel pain ya dola kama production yetu inajitosheleza. Mwaka jana tumeagiza ngano kutoka nje ya nchi ya dola milioni 400 ambazo ni trilioni 1 ya Kitanzania. Kwa hapo exchange rate ikiwa shilingi 2500. Leo tukiagiza ngano ile ile ya dola 400,000, ina maana tutahitaji trilioni 1.2.
Point tano kama black market mpaka 3,000.
Trilioni 1.2. Maana yake nini? Kama hiyo ngano imeagizwa kwa bei ya juu, ina maana mama anayenunua ngano kule kijijini kwetu Sirari, ngano itapanda bei. Leo tuna crisis ya sukari inatokana na nini? Moja ni cartels, mbili ni kwamba watu hawana dola ya kuagiza sukari kutoka nje.
Lakini hapo
Sisi wenyewe hatuwezi kutengeneza sukari yetu ya kujitosheleza. Sisi tunaagiza mafuta ya kula, tunaagiza magari, tunaagiza nguo, tunaagiza everything, madawa ya kutumia.
Madawa.
Kwa hiyo dola inapopanda bei, mafuta tunayotumia kwenye magari yote yanaagizwa kwa dola, huwezi kuagiza kwa madafu. Kwa hiyo kama
Heche kuweka level kidogo ili hoja yako ijengeke. Wananchi wa kawaida wanatakiwa wajue kwamba tunaposema tunatumia dola kuagiza, maana yake tunalazimika kukusanya hela zetu nyingi. Umesema hiyo ngano ni trilioni ngapi? Ni trilioni moja.
moja
1.3.
1.3. Sasa hiyo maana yake tunakusanya hela zetu nyingi hizi za madafu.
unazibadilisha ziwe dola, zinakuwa ndogo zaidi.
Unazibadilisha. Sasa zikienda kwenye dola maana yake huku mifukoni mwetu huku kwetu zinapotea. Sisi tunatumia nyingi, huku mifukoni sasa zinapotea ili zikanunue hayo wanaoagiza nje.
Nilitaka niongezee hapo.
Kwa hiyo nilitaka kumalizia point yangu hivi. Cha kwanza, tuna watu ambao wameshindwa kumanage uchumi. Na unaposhindwa kumanage uchumi unasababisha crisis, kwa mfano ya dola aliyoibua Lema. Unapokuwa na crisis ya dola, mpaka mtu wa chini anaumia zaidi, kwa sababu kwanza fedha hazitaonekana kwenye mzunguko. Na ili mtu wa chini akutane na fedha, lazima kuwe na mzunguko mkubwa. Ili fundi apate fedha, si lazima mtu ajenge.
Mtajenga
Ajenge.
Kama mtu hana hela ya kujenga, huyo fundi anapataje fedha?
Muuza mchele na wali wake mama ntilie anakula.
Ili watu wale mchele, si mpaka hawana fedha ya kununua. Kwa hiyo kama watu hawana fedha, crisis hii inaenda mpaka kwa mtu wa chini. Ndio maana tumekuja kuwaita wananchi watunge mkono kwenye hili swala kwamba watu wanaotuongoza hawawezi kumanage uchumi, hawawezi kumanage maisha ya watu. Maisha ya watu yanakuwa magumu, na wanakuja na vikauli vya kijinga kabisa. Unakuta, nilimwona juzi Kigwangalla anasema ukitegemea serikali ikufanye maisha yako yawe rahisi utakuwa maskini milele.
serikali.
Huyu mtu anayezungumza hivyo ni mbunge. Mshahara wa mbunge kwa sasa ni milioni 18. Posho ya mbunge ni 600,000 kwa siku. Kwa siku moja ni 600,000, ambao ni mshahara wa mwalimu. Alafu anawaambia watu wasitegemee serikali, wakati yeye analipwa na serikali, ana insurance ya serikali.
Yaani posho ya mbunge ya siku moja ni zaidi ya mshahara wa mwalimu anayeanza kazi ya mwezi mmoja, ama zaidi ya
Sasa huyu hajui hata katiba yetu. Ukisoma katiba yetu ibara ya 8 inasema mamlaka na madaraka ya wananchi yatatoka, mamlaka na madaraka yote ya nchi yatatoka kwa wananchi kwenda kwa serikali.
Wajibu wa serikali.
Alafu hiyo ni sehemu A. Sehemu B inasema wananchi wamechukua hayo mamlaka, wamekupa wewe. Inatoa sasa majukumu. Sehemu B inasema lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa watu wake. Sasa wewe kama lengo la serikali ni kufanya watu wastawi, alafu unawaambia mimi sitengenezi ajira, you are irresponsible, unatakiwa kutoka madarakani.
Ustawishi.
Ndio maana mimi nimemuona meya wa Dar es Salaam, ili ujue tunaongozwa na watu wasiokuwa na uwezo, hawaelewi hata wako madarakani kwa sababu gani. Wao wanafikiri kuwa madarakani kuendesha gari nzuri, kuishi kwenye nyumba nzuri, kutukuzwa. Meya wa Dar es Salaam eti anaraumu eti umeme unakatika kwa sababu eti watu wanamhujumu rais. Hebu fikiria hiyo statement kwa mtu mwenye akili timamu. Eti watu wanamhujumu rais, wanakata umeme. Sasa huyu rais tuliyempa madaraka ya kufukuza mtu na kuweka mtu, kama watu wanakuhujumu, kwa nini usiwafukuze?
Anahujumiwa.
Unakuja kutulalamikia sisi ambao hatuna uwezo. Sasa kama umeshindwa kusimamia watu wasikuhujumu, toka pisha tuingie watu ambao hatutakuwa na mchezo na hujuma. Mtu akituhujumu tutamuondoa. Unaelewa vizuri?
Ziko hoja Mheshimiwa Heche ambazo zinazungumzwa na mamlaka za serikali. Kwanza sote tunakubaliana kwamba kweli inawezekana hali ya maisha ni ngumu, lakini ziko hoja ambazo mamlaka
Taratibu, sio inawezekana.
Hali ni ngumu.
Wewe mwenyewe una hali ngumu, endelea.
ziko sababu za msingi ambazo zinaainishwa, ikiwemo masuala ya vita ambayo duniani huko na sababu nyingine kadha wa kadha ambazo zinatajwa. Na hata hivyo pia serikali mfano waziri wa fedha hivi karibuni bila shaka mfuatilia bunge, aliweka mpaka njia za kiuchumi ambazo serikali wanatumia mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu wa kujikwamua kutoka kwenye eneo hilo ambao wanasema ni sehemu ya dharura. Ninyi kama chama kikuu cha upinzani hamjafanya tafiti, hamjafuatilia na kukubaliana na hoja hizi kwamba huu ni mpango ambao pengine unaathiri dunia kwa kijumla wake na sio sababu ya tatizo la Tanzania kama ambavyo nyinyi mnalisema?
Asante. Kwanza utakuwa baba mjinga sana ambao unasema nyumba ya Msigwa, Msigwa akipigana na mke wake, wewe watoto wako walale njaa kwa sababu eti Msigwa amepigana. That's ni level ya juu sana ya irresponsibility. Kwa mfano, sisi tunategemea kuagiza ngano kutoka Ukraine na Russia kwa sababu 80 90% ya ngano ya nchi hii inayoliwa Tanzania inaagizwa kutoka nje. Unanielewa vizuri? Je, ni sahihi sisi nchi ambayo tuna ukubwa wa kilomita za mraba 945,000, yaani Tanzania hii ukubwa wake, unachukua Kenya, unachukua Uganda, unachukua Rwanda, unachukua Burundi, unachanganya pamoja, zinakuwa na kilomita za mraba 890,000. Sisi tuna 945,000. Yaani sisi tukiwa na serikali ambayo iko responsible, ikawekeza kwenye kilimo, kwenye utafiti wa mbegu, kwenye mechanization ya kilimo, sisi tuna uwezo wa kulisha Europe nzima. Lakini sisi hatuwezi kulima ngano. Leo 20% ya ngano
Labda nikukumbushe Heche ujenge hoja yako vizuri. Tanzania ilikuwa inalima ngano
Mashamba ya Hanang hapo.
Hanang Basuto Plantation hapo
West Kilimanjaro kule,
West Kilimanjaro, na walikuwa wanauza ngano mpaka nchi za jirani.
yes.
Tanzania sio jangwa, ile ile weather ya kulima ngano bado ipo. Tanzania wanaagiza ngano Ukraine. Abu Dhabi ni jangwa, Saudi Arabia ni jangwa, wao wameanza kilimo cha ngano.
Saudi Arabia.
Endelea.
Tumeagiza ngano kwenye hiyo 90% tunayoagiza kutoka nje, 20% tumeagiza kutoka Saudi Arabia. Consignment ya Saudi Arabia. Kwa nini? Kwa sababu cartels wanao control hii biashara wanasema eti ngano yetu haina viwango, ngano ya Basoto haina viwango, ngano ya West Kilimanjaro haina viwango, ngano inayolimwa kule Makete haina viwango.
Biashara ila ya Saudi Arabia.
Kwa hiyo ngano yenye viwango ni ya Saudi Arabia. It's so easy kupoison hata watu, ngano ikaja hapa na sumu ikaua Watanzania. Na hata ukifuatilia kwa nini leo cancers zimeongezeka kwa wingi kwenye nchi yetu, unaweza ukakuta ni matatizo ya kutegemea chakula kutoka nje.
Na kidney disease
Tumeagiza, nimekwambia tumeagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi ya bilioni 690.
Mchele,
Tumeagiza mchele wa bilioni karibia 300 na kitu.
samaki,
Sasa hebu ngoja nikuulize. Sisi ni nchi ya kuagiza mafuta?
au mchele.
Hao watu wa Thailand na hizi nchi za Tiger Economy walikuja kujifunza kilimo cha michikichi Kigoma.
Tiger economy,
Leo wanatuletea mafuta ya michikichi hapa. Sisi ukichukua Singida, ukachukua na Dodoma na pati ya Morogoro na Manyara, mafuta ya sunflower leo sisi tungekuwa tuna sunflower alizeti, tungekuwa tuna
Manyara supply duniani, yeah.
export. Sasa kama unachukua bilioni 690 unaagiza mafuta ya kura, hebu fikiria hizo fedha zingezunguka kwenye mifuko ya watu wanaolima alizeti Tanzania.
mifuko ya watu, uchumi wa ndani.
Fikiria watu wangapi wangejenga, fikiria watu wangapi wangekuwa matajiri. Kwa hiyo hiyo hoja ya kwamba vita ya Ukraine au ni vita za dunia huko ni hoja ya kijinga kabisa ya watu ambao hawajitambui. Sisi tuna dhahabu brother. Umewahi kusikia dhahabu imedoda eti kuna vita? Kwa sisi export tuna uwezo.
Actually
Umewahi kusikia cashew nuts? Cashew nut ya kule nini? Cashew nut kwa Kiswahili ni nini?
korosho.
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 Umewahi kusikia imekosa bei kwa sababu kuna vita?
Kuna vita ya Ukraine.
Kwa hiyo wanaozungumza hivi ndio maana tunasema wameshindwa, hawana ubunifu wa kuendesha uchumi wa nchi.